Mambo vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa.
Pole bwana na matokeo.
Tumepoa.
Mmekuwa wapi leo wana Simba?
Kusema la ukweli mpira umechezwa. Yaani hapa ni 50-50. Ila kwenye matokeo aloshinda ndo anastahili hongera.
Kuna wakulaumiwa leo pengine?
Huwezi kuwalaumu wachezaji kwa sababu mpira una makosa. Kwa hiyo yale ni makosa ambayo yamefanyika na nimeona mimi katika free kick ambayo imepigwa ya mwisho kosa limefanyika kwa kipa. Kipa kacheza ule mpira ambao mambo mawili, aidha angaliucheza kwa kuutoa au angaliuacha, kwa sababu ulikuwa ni mpira ambao unaenda nje. Kwa hiyo mpira baada ya kucheza umefanya nini? Umeingia ndani na umesababisha athari kama ile pale.
Ni mchezo wa 4 mfululizo mnapoteza dhidi ya mtani wako. Pengine hii ina maana gani kwenu wana Simba? Bado nadharia ya unyonge iko pale pale?
Unyonge utaendelea kuwepo kwa Simba na wenzetu wataendelea kutamba daima, kwa sababu Yanga bado kwa kiwango ambacho anacho ni kikubwa, hatujawaweza bado kwa kiwango. Simba inatengeneza timu, lakini katika utengenezaji wa dabi unaonekana kwamba dabi inakuwa ni ngumu sana, na leo ilikuwa tayari tunacheza mpira, yani inaonekana kabisa mpira yoyote anashinda, lakini ni mistake tu za mpira.
Sawa, ni tukikumbuka mchezo wenu wa mwisho dhidi ya Coastal Union mlitoa sare mkidondosha alama 2. Leo mmedondosha alama 3. Pengine japo ni mapema kuzungumzia mbio za ubingwa, nadhani mchezo wa leo unaweza kuamua kuanza kutafuta mbio za ubingwa mapema.
Ubingwa bado upo, lakini kiukweli yani unyonge ni mkubwa. Lazima sisi kama wana Simba tuwe na unyonge wa hali ya juu, na kukimbilia ubingwa kwa hali hii ambayo tunaenda nayo ya kusuruhu, ya kupoteza mechi kubwa kama hizi ni mtihani kiukweli.
Poleni sana.
Tumepoa mami.
Shukrani sana.
Asante.